Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine inasema Urusi inaongeza mashambulizi kwenye mji wa Avdiivka. Nilikujuza wiki iliyopita kwamba mashambulizi yanaendelea, hasa hasa mji wa Avdiivka. Ukraine anakwenda kuupoteza. Vikosi vya Urusi vimezidisha mashambulizi yake vikilenga kuukamata mji wa mashariki mwa Ukraine wa Avdiivka. Hayo ikiwa ni kulingana na afisa mmoja wa mji huo aliyekaririwa na shirika la habari la Reuters Jumatatu. Afisa huyo Vital Barabash ambaye ni kiongozi wa utawala wa kijeshi wa mji huo amesema wapiganaji wa Urusi wanajaribu kusonga mbele kutoka pande zote baada ya wiki kadhaa za mapigano makali. Maafisa wa mji huo wanasema hakuna jengo hata moja lililosalimika. Sehemu kubwa ya wakazi wamekimbia mji huo wa viwanda kufuatia miezi kadhaa ya mapigano yaliyopamba moto katikati mwa Oktoba. Urusi imekuwa ikitumia mashambulizi ya anga na vikosi vya ardhini kuwazidi nguvu askari wa Ukraine kwenye mji huo ambao iwapo Moscow itaukamata itakuwa ni pigo kubwa kwa serikali mjini Kiev. Tukiendelea katika uwanja wa kivita, kabla sija kutoa huko kwengineko, ni kwamba jeshi la Ukraine limekusanya kundi kubwa la wapiganaji karibu na Gorlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwa mashambulizi kwenye maeneo kadhaa ya mstari wa mbele. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa DPR, anasema Jumanne. Kulingana na data zetu za upelelezi, adui amekusanya kundi kubwa katika mwelekeo wa Gorlovka na jeshi la Ukraine linatayarisha mashambulizi katika sekta mbalimbali za mstari wa mbele katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na Mayorsky. Wanajaribu kuvuruga tahadhari kutoka kwenye mwelekeo unaoyumba zaidi wa jeshi la Ukraine, mshauri huyo alisema. Katika muda wa saa 48 pekee zilizopita, jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 20 waliouawa katika majaribio yaliyoshindwa ya kushambulia maeneo ya jeshi la Urusi katika eneo hilo la mstari wa mbele, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita huko kwenye eneo la Donetsk, wanajeshi wa Urusi kusini wameshinda brigedi mbili za Ukraine karibu na makazi ya Kleshcheyevka na Kudryumovka katika eneo la Donetsk, na Ukraine amepoteza hadi wanajeshi 110. Msemaji wa kundi hilo Vadim Astafiev anasema. Nikimnukuu msemaji huyo anasema kikundi cha vita cha kusini kinachofanya kazi kwenye eneo la Donetsk kwa ushirikiano na anga na silaha kiliweza kuwashambulia wafanyakazi na vifaa vya brigade za 24 na 93 za Ukraine za mechanized karibu na makazi ya Kudryumovka na Kleshcheyevka. Kwa ujumla adui walipoteza hadi wanajeshi 110. Kulingana na yeye, vikosi vya Urusi pia vimeharibu mifumo mbalimbali ya silaha ya Ukraine ikiwemo ya MM 120 karibu na makazi ya Kleshcheyevka na Verkhemanenskoye. Kwenye eneo la Kherson, kiwanda katika mji unaodhibitiwa na Ukraine wa Kherson kimepata uharibifu. Alexandra Prokudin, mkuu wa utawala wa kijeshi wa eneo uliowekwa na Kiev, anasema kupitia Telegram. Afisa huyo hakutaja ni mimea gani ya jiji hilo iliyoharibiwa. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vililia mara kadhaa huko Kherson jana usiku na asubuhi ya leo. Haya, sasa nikutoe nje ya uwanja wa kivita. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea na vita taarifa hizi za Urusi dhidi ya Ukraine, Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amezidi kutia fora, na hii ni mara baada ya satellite ambayo amerusha kufanikiwa kupata picha ya White House na picha ya Pentagon. Yaani satellite yake imepiga picha hizo kutokea angani, satellite ya kijasusi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefanikiwa kupata picha za ikulu ya Marekani na Pentagon zilizopigwa na satellite ya uchunguzi ya Malligyong-1, shirika la habari la Korea Kaskazini limeripoti. Mapema asubuhi ya tarehe 28 Novemba, kituo kikuu cha udhibiti cha Pyongyang cha utawala wa kitaifa wa teknolojia ya anga kiliwasilisha ripoti nyingine kwa kiongozi huyo juu ya utayarishaji wa satellite kwa misheni kamili ya upelelezi. Shirika la habari liliwasilisha picha za kituo cha naval cha Norfolk, Newport News Shipbuilding na eneo la uwanja wa ndege katika jimbo la Virginia la Marekani zilizopigwa majira ya saa 11 dakika 35 jioni saa za Pyongyang, ambapo Pyongyang ni saa 8 dakika 35 mnamo Novemba 27, pamoja na picha za ikulu ya Marekani na Pentagon zilizopigwa majira ya saa 11 dakika 36 jioni kwa Pyongyang ni saa 8 dakika 36 mnamo Novemba 27. Kulingana na shirika hilo la habari, picha za kituo cha naval cha Norfolk na Newport News Shipbuilding Zinaonyesha meli 4 za nyuklia za jeshi la wanamaji la Marekani na la kubeba ndege za Uingereza. Hapo awali Kim Jong Un pia alionyeshwa picha ya kambi ya jeshi la wanahewa la Marekani la Andersen kwenye kisiwa cha Guam katika bahari ya Pacific iliyopigwa tarehe 27 Novemba. Kwa kuongezea, kiongozi wa Korea Kaskazini alijifahamisha pia picha ya mji mkuu wa Italia iliyopigwa jioni ya Novemba 25. Kumbuka Novemba 21 Korea Kaskazini alifanikiwa kurusha satellite yake ya kwanza upelelezi ya Malligyong-1 kwenye roketi ya kubeba Chollima-1. Katika kujibu, Korea Kusini ilitangaza kusimamisha kwa sehemu makubaliano na Korea Kaskazini ili kupunguza mvutano mnamo Novemba 22. Hatua hiyo iliathiri utoaji wa eneo lisilo na ndege. Mnamo Novemba 23, Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini ilitangaza kwamba haitatii tena makubaliano yote na itaanza tena hatua zilizokatazwa na waraka huo. Haya, tuendelee na yale ya Ukraine na Urusi. Utawala wa Marekani una nia ya kujadili masuala ya nyuklia na Urusi na inadhani kwamba Moscow inafahamu msimamo wa Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayehusika na udhibiti wa silaha na usalama wa kimataifa Bonnie Jenkins anasema. Akizungumza na waandishi wa habari, alitoa maoni yake juu ya taarifa ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov kwamba mazungumzo juu ya utulivu wa kimkakati kati ya Moscow na Washington hayana uwezekano wa kuanza tena katika hali yake awali katika siku zijazo. Anasema, sina hakika kwa sababu nimemsikia akisema hivyo hapo awali. Sina hakika jinsi ya kujibu hilo, Jenkins alisema. Kama mshauri wa usalama wa kitaifa wa White House, Jack Sullivan alisema, tunabaki na hamu ya kuzungumza juu ya masuala ya nyuklia. Mwanadiplomasia huyo alisema, nadhani wanajua tunasimama wapi juu ya hili, kwa hivyo haijabadilika, aliongeza akimaanisha upande wa Urusi. Hapo awali Ryabkov alisema kando ya kongamano la kimataifa la Primakov Readings kwamba haamini kwamba mazungumzo ya kimkakati ya utulivu yatarejeshwa katika siku zijazo katika muundo uliotekelezwa kabla ya Marekani kusimamisha kwa upande mmoja. Alisema kuwa Urusi haitafanya makubaliano yoyote ya upande mmoja. Kwingineko, serikali ya Ujerumani inasema itaendelea kuunga mkono Kiev licha ya ugumu wa bajeti, lakini italazimika kuchukua pesa kwa hili, haswa kutoka kwa bidhaa zisizo za kijeshi. Mbunge wa Ujerumani anasema. Nikimnukuu, anasema muungano unaotawala utachukua tu fedha kutoka kwenye bajeti nyingine. Kuna uwezekano kwamba pesa zitakatwa kutoka kwenye nyanja ya kijamii au huduma ya afya, kwa sababu muungano huona kazi yake kama kutoiacha Ukraine ipoteze, Steven Kotre anasema, mwanachama wa Bundestag. Haiwezekani kwamba serikali itakuja na wazo la kuwafukuza wahamiaji haramu na kuokoa mabilioni, mbunge huyo alisema kwa maoni yake. Kwa hali yoyote, walipa kodi ya Ujerumani watalazimika kubeba gharama mwishowe. Ujerumani inakabiliwa na mzozo wa bajeti ambao unaweza kusababisha marekebisho katika ufadhili wa miradi mbalimbali mwaka ujao. Mnamo Novemba 21, Wizara ya Fedha ya Ujerumani iliamua kusimamisha kwa muda karibu mgao wote kutoka kwenye bajeti 2023 kutokana na uamuzi wa mahakama ya katiba juu ya uharamu wa ugawaji upya wa fedha za zamani za mkopo ambazo hazijadaiwa zenye thamani ya euro bilioni 60. Mnamo Novemba 11, yani kabla ya uamuzi wa mahakama, gazeti la Ujerumani la Bild liliripoti likinukuu vyanzo vyake katika Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani kwamba serikali inakusudia kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine kutoka euro bilioni 4 hadi 8 mwaka 2024. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutazame sababu inayopelekea Ukraine kuwa na uwezo mdogo, ambapo wahisani wanatajwa. Kutokuwa na uwezo wa Ukraine kusonga mbele hata kwa usaidizi mkubwa wa NATO kunathibitisha kwamba Urusi haipaswi kupuuzwa, lakini NATO inapaswa kuendelea kuiunga mkono Kiev. Katibu mkuu wa shirika hilo Jens Stoltenberg anasema katika mkutano na waandishi wa habari kabla ya mkutano wa Novemba 28-29 wa mawaziri wa mambo ya nje wa muungano huo mjini Brussels. Anasema, tunaona kwamba hata kwa msaada wote muhimu kutoka kwa nchi za NATO, wa Ukraine hawajaweza kusonga mbele katika mwaka huu. Hii inathibitisha ukweli kwamba Urusi haiwezi kudharauliwa, alisema. Stoltenberg alidai kuwa tasnia ya Urusi ilidaiwa kuwekwa katika hali ya kijeshi na imepata kiasi kikubwa cha risasi kutoka Korea Kaskazini. Anasema hii inafanya kuwa vigumu kwa Ukraine kufikia mafanikio ya kimaeneo ambayo sote tunayatarajia. Katibu mkuu wa NATO aliendelea, lakini uwe na uhakika, nina uhakika kabisa kwamba ujumbe kutoka kwa washirika wa NATO katika mkutano huu tutakapokusanyika baadaye katika mkutano wa wakuu wa Washington ni kwamba tunahitaji kusimama upande wa Ukraine. Anaamini kwamba ni kwa maslahi yetu ya usalama NATO kwamba Rais Putin hatashinda. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov Aliyataja madai ya Washington kwamba Pyongyang ilikuwa inatoa msaada wa kijeshi kwa Moscow kuwa ni uvumi mtupu. Mnamo Oktoba 26, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alipuuza ripoti kuhusu madai ya kufikishwa kwa silaha nchini Urusi kutoka Korea Kaskazini. Kulingana na yeye kuna ripoti nyingi hizi zote kama sheria hazina msingi, hakuna chochote kwao. Wakati huo huo, akijibu kulaumiwa kwa kuwapa wanajeshi wa Ukraine silaha za hali ya juu zisizotosha. Tuangalie masuala ya vifaa. Alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya kushindwa kwa mashambulizi ya jeshi la Ukraine na shutuma za Kiev kwamba haikupewa njia za kutosha za uharibifu wa kisasa ili kufanikiwa, Stoltenberg anasema Ukraine imepokea silaha za juu zaidi, ikiwa ni pamoja na makombora ya cruise, vifaa vya ulinzi wa anga na ilikuwa ni kupokea ndege ya F-16 hivi karibuni. Wakati huo huo, akijibu kulaumiwa kwa kuwapa wanajeshi wa Ukraine silaha za hali ya juu zisizotosha, alidokeza kwamba Brussels inaamini kwamba hasara kubwa vifaa vya magharibi inatokana na Ukraine kutojua jinsi ya kuvitumia ipasavyo. Anasema, "Just one thing about technology. I think that, first of all, we are providing Ukraine with more and more advanced system. Second, technology is not only about one specific item or weapon. It's about how they can operate together, how we can use drones, how we can use cyber, how we can use different systems and connecting them." Akimaanisha jambo moja tu kuhusu teknolojia. Nadhani kwanza kabisa tunaipatia Ukraine mifumo ya hali ya juu zaidi. Pili, teknolojia sio tu unajua kitu au silaha moja maalum. Ni juu ya jinsi wanaweza kufanya kazi pamoja, jinsi tunavyoweza kutumia ndege zisizo na rubani, jinsi tunavyoweza kutumia mtandao, jinsi tunavyoweza kutumia mifumo tofauti na kuiunganisha. Kulingana na yeye, nchi za NATO kwa sasa zinajaribu kutafuta njia mpya za Ukraine kuchanganya matumizi ya aina mbalimbali za silaha dhidi ya Urusi. Nchi za NATO zinajaribu kuunganisha na kuunganisha mifumo tofauti ya silaha, kwa hivyo wanaweza kuanzisha au kutoa uwezo wa hali ya juu zaidi. Kuhusu kupunguza matarajio, hapo awali balozi wa zamani wa Marekani katika NATO na rais wa baraza la masuala ya kimataifa la Chicago Ivo Daalder, katika makala iliyochapishwa kwenye toleo la Ulaya la Politico, alitoa wito kwa nchi za Magharibi kuachana na lengo la kurejesha mipaka ya Ukraine kijeshi na kuzingatia kutoa dhamana ya usalama na ushirikiano katika miundo ya Euro-Atlantic kwa sehemu ya nchi ambayo bado iko chini ya udhibiti wa Kiev. Alibainisha kuwa tangu mashambulizi ya Kiukraini yaanze, mstari wa mbele umehamia eneo la chini ya kilomita za mraba 500 ambayo ni chini ya asilimia 0.2 ya eneo la Ukraine. Daalder aliongeza kuwa wawakilishi wa Ukraine na Magharibi kwa sasa wanatafuta mtu wa kulaumiwa kwa kushindwa kwa mashambulizi ya Ukraine. Kiev inaishutumu Washington kwa kutotuma silaha za kisasa za kutosha, wakati Washington inaishutumu Kiev kwa kutumia vibaya silaha zilizotolewa za Magharibi, hususan mkusanyiko wa kutosha wa vikosi vya tanki katika maeneo ya mafanikio na kutawanya vitengo vyake katika maeneo kadhaa ya vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mawaziri wa mambo ya nje wa NATO wanajadili mzozo wa Gaza, hali ya nchi za Balkan na uungaji mkono kwa Ukraine katika mkutano uliopangwa siku mbili huko Brussels. Pia utafanya mkutano wa kwanza wa mawaziri wa mambo ya nje wa baraza la NATO na Ukraine kwa kushirikisha mwanadiplomasia mkuu wa Ukraine Dmitry Kuleba. Brussels na Washington hawatarajii maamuzi yoyote ya mafanikio kutoka kwa mashauriano. Kwa kuongezea, Uswidi haitajiunga na muungano mwaka huu kwa sababu Uturuki haijaidhinisha hati zake za kujiunga. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.